Kwingineko, serikali inasisitiza kwamba mpango wa kuweka mfumo wa uchukuzi wa mabasi ya mwendo kasi utatekelezwa hivi karibuni. Wananchi wengi wanasema ahadi hiyo huenda ikasalia kuwa ndoto tu.
Ni wakati wa shughuli nyingi na jiji la Nairobi limejaa magari, huku msongamano wa magari ukizonga pande zote za barabara kuu ya Thika, hali inayomlazimu Stanley Mitao kubadilisha mipango yake. Alikuwa anaingia katikati ya jiji, lakini msongamano umemfanya akaamua kurejea nyumbani.
Lazima tuwe na mpango wa personals vile tutakuwa tukifanya, because hata personals ni mingi, yeah.
Msongamano wa magari ni changamoto ambayo imekaidi mbinu zilizowekwa kukabiliana na hali hiyo. Barabara zimepanuliwa na zingine kujengwa kwa gharama ya mabilioni ya pesa. Mbinu tofauti tofauti zimewekwa, lakini msongamano ungali upo tu. Mwishoni mwaka wa 2018, serikali ilisema kwamba mfumo wa basi wa mwendo kasi ungekuwa suluhu ya kudumu.
We shall save your time. We shall save your money. We shall give you a comfortable ride. You will be safe. You can trust this bus.
Kwa mujibu wa serikali, wakazi wa Nairobi wangeanza kutumia mabasi hayo mwezi Machi mwaka jana. Tangazo hilo lilimfurahisha Joshua Maina Kamau. Kamau anasema alijua mfumo huo mbali na kurahisisha safari, ungetoa nafasi zaidi za uwekezaji.
Kuwa cheap, unajua lazima uende na basi. Baada ya kuja na personal yako, unaona? Yeah. Hata pale pengine watu watumia nini, public transport. Juu hii gharama mafuta na nini, gari yako unachukua Saturdays ama Sundays ama kuna up countries.
Lakini mwaka mmoja baadaye hakuna dalili za kuonyesha kwamba utekelezaji wa mpango huo utafanyika hivi karibuni. Kwa mujibu wa mpango huo, vivukio vya Chuo Kikuu cha Kenyatta, kambi ya jeshi ya Kahawa, Githurai, Kasarani, Safari Park, Garden City, chuo cha mafunzo ya kifedha, makao makuu ya idara ya huduma za vijana wa taifa NYS, Muthaiga na Ngara vingefanyiwa marekebisho ili viwe na vituo vya mabasi hayo. Ahadi zote kuhusiana na mfumo wa BRT hazijatimia, hali ambayo imewacha Joshua Kamau na maswali mengi.
Kuna yule minister wa transport. Yeah. Yeye ndio anahusika na hiyo maneno. Na yeye ndio amekuwa kwa mapahali. Labda sasa waziri mwenye kuhusika, CS mwenye kuhusika, labda yeye majibu yake ndio anaweza jibu. Na ningemuuliza tu atujibu ni nini mabasi imefaa haijaonekana.
Na hivyo tunafunga safari hadi jumba la Transcom, makao makuu ya Wizara ya Uchukuzi. Tulikuja kumtafuta waziri wa uchukuzi James Macharia atupe majibu ya maswali yanayomzonga Joshua Maina. Joshua alitaka kujua mbona mabasi hayo hayajafika.
BRTs, is not just doing a road. Eh? It is about doing also the auxiliary infrastructure. Right? For example, line A, which is from Thika to Nairobi, you find at Ngong Road, Bomas, you find you have to do a lot of supporting infrastructure, stations along the way. So as we plan the BRTs, the idea was to know which line are we going to take, but also align now that with the other agencies like Kenya National Highways, because we have to do stations to make sure that people on one side of the road can go to the other side of the road without an issue.
Waziri alitueleza kwamba ukosefu wa pesa ndio chanzo cha kucheleweshwa kwa mradi huo.
Some of those budgets now have been approved because the issue is you can have the concept, but because it's very capital intensive, it must go through the budgetary process and make sure the budget is allocated. But now we have that. So very soon you start seeing the construction of those stations, which then will allow us now to dedicate certain lines for BRT.
Tulitaka kujua ni lini hasa ujenzi wa vituo ungeanza. How soon is soon, and especially when we talk about Thika Road?
Already it's in the financial budget for the next financial year, so it will still start very soon. For this one, for Jomo Kenyatta to Westlands, already it has started because the express highway Already they started digging.
At times we expect so much. We want it be done like tomorrow. But let's not forget that all this what he said, for instance, park and ride. You got to have land, you got to do the infrastructure.
Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.